Mmewaacha watoto wenu majumbani, lakini mmekuja hapa na mkajikubalisha kwa mapenzi kabisa kuona kwamba sisi tutafanya kazi hii. Kazi kama hizi ni za wito. Mtoto huyu ambaye ana mahitaji maalum, mpaka umemkuza mzazi, umefikia hapa hatua hii, wajitizame. Pengine baba hahusiki sana. Hahusiki kwa maana gani? Hashindi kutwa pengine nyumbani kukusaidia kuona mtoto huyu mpaka anakuwa, mpaka anafanyaje. Maana hawa ni watoto ambao wao wana ziada ya malezi, si ndio? Tofauti na unavyomlea mtoto yule wa kawaida. Huyu yeye pengine ndivyo, sio pengine ndivyo, ana ziada ya malezi. Umshughulikie, umfanyaje, uhakikishe maisha yake yanakuwa salama. Sasa hivi kama mnavyojua kuna udhalilishaji. Kwa hiyo ujitahidi, uhangaike naye mpaka uweze kuwa mtoto huyu anashinda salama, analala salama na anaamka salama. Lakini pia niseme wazazi, si kwamba labda Mwenyezi Mungu amekosea anapokupa mtoto kama huyu. Hapana. Kwa sababu sote sisi wanadamu ni walemavu watarajiwa. Hakuna mwenye hakika ya saa yake moja ijayo, wala si kesho. Li saa yako moja ya baadaye huna uhakika utakuwa vipi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekupa mtoto huyu, amekupa kabisa kwa mapenzi, na yeye akakupima wewe kama mzazi kwamba nampa mtoto huyu, huyu kiumbe wangu, namtazama atafanya nini, atashukuru, atakufuru. Kwa hiyo mimi niwape heko sana wazazi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwapa watoto hao. Mwenyezi Mungu hakuwapa kwa makusudi, hakuwapa kwa laana, hakuwapa kwa miti, amewapa kuwatazama kama wazazi, kama wanadamu, mnasema nini? Na mtizame mitihani, kila mtu anayo mitihani yake ambayo Mungu kamjalia. Wengine wanapewa maradhi, wengine hawapati watoto, wengine wanamtafuta hata huyu, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda wanahangaika duniani ili mtu apate mtoto hata huyu tu, na wengine wamekosa. Kweli si kweli? Hivyo wanaitwa jina wagumba.
Nikaja nikaona mazingira, nikaona kazi wanazozifanya wenzetu, nikaona mafunzo wanopatiwa watoto wetu viziwi. Kwa hiyo sikuahidi kitu, lakini niliondoka ndani ya nafsi yangu nikana kitu cha kuona kwamba ipo haja katika yote nilionayo, basi kituo hichi nije nikione na niweze kuwasapoti, kuwasaidia juu ya kazi ambazo wanazifanya. Walimu hawa hawalipwi mshahara, wanafanya kazi ya wito, hawana mshahara kwa sababu hichi ni kituo wamekianzisha wao wenyewe binafsi, lakini kama walivyozungumza kwamba wanawapatia huduma watoto elimu ya awali juu ya lugha ya alama. Kama tunavyoelewa, tuna tatizo kubwa la wataalamu wa lugha ya alama hasa maskulini, wale walimu hasa, hakuna walimu wengi ambao wanafahamu lugha ya alama. Na watoto wetu hawa tunahimiza watoto wote wapate elimu sawa na wenzao, lakini hawa wana mahitaji maalum. Kama watakuwa hawana mwalimu wa lugha ya alama au hawaelewi lugha ya alama, inakuwa na shida. Tumeona kuna nasari kila sehemu, lakini ukienda katika nasari hizo za serikali humkuti mwalimu wa lugha ya alama. Kwa maana hiyo kitendo hichi kinamweka nyuma mtoto mwenye ulemavu wa uziwi. Lakini walimu hawa wameona ipo haja, wameliona hili tatizo, wakaona waanzishe hichi kituo kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ya awali wale watoto ambao wanaandaliwa kwenda darasa la kwanza, kwa sababu skuli ya Mwanakwerekwe H na skuli ya Mwanakwerekwe F wanachukua moja kwa moja watoto viziwi, lakini tatizo kwamba huku msingi hauko vizuri wa watoto wale. Kwa hiyo hata watapokwenda kule watashindwa kuungana na walimu kuwafahamu. Kwa hiyo hapa kama ni kituo cha maandalizi kinawaandaa hawa watoto wanapoanza darasa la kwanza, wakijumuika zile skuli za viziwi, madarasa ya viziwi kule Mwanakwerekwe, wanakuwa wako vizuri. Lakini cha kuwapongeza, hawajali mshahara, hawajali muda, wao wanajali sana watoto. Sasa hili pia limenipa faraja mimi kuona ipo haja ya kuja kuwasaidia.
Tumefurahi kupokea vifaa ambavyo Mheshimiwa Mwakilishi umetuletea. Tumefurahi sana sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki na usichoke kutusaidia leo na siku nyingine. Na vile vile tunakupa ujumbe kutusambazia ili na wengine waguswe kuja katika kituo chetu kutusaidia. Kama kituo chetu kilivyo upendo, kwa hivyo ni upendo, upendo kweli. Vile vile tunashukuru kupata hivi vifaa kwa sababu tulikuwa na changamoto nzito ya hivi vifaa, kwa sababu hichi kituo kama tulivyoeleza na kama mlivyokwishanifilisi kinajitegemea. Hakina Sehemu ya kuwa kama tunapata vifaa, tunapata nini au nini.